Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina Mustafana Maulana Muhammad sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ash-shuyukh al-a'izza wa ala ra'sihim Sheikh wetu Sheikh Ali bin Sheikh Muhyiddin, mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Abdullah Harun, imamu wa msikiti wa Kiblateni, lakini mjumbe wa Baraza la Mashekhe mkoa, Sheikh Abdullah Al-Mundhiri, na nafasi zako nyingi, lakini ni hakimu wetu, kadhi katika misabaka yetu mingi, lakini ni mwalimu wa vijana wetu. Mwenyezi Mungu atawilishe umri wako, akurudishie siha yako. Kaka yangu mkubwa kabisa Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan Abbasi, Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Ashadhuli, mzee wetu, roho yetu, maladhi yetu, lakini hoja yetu katika zama hizi, Sheikh Farjala pamoja na kakangu Sheikh Hamisi Meli, lakini namuona khalifa mjomba wangu Sheikh Salim Londa, Sheikh Singa, wanachuoni wote mliokuwepo hapa, walimu, viongozi wa serikali, waandishi wa habari, wakina mama kule na madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujio wake ni kuja kuuokoa umma uliokuwa umepotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Imam Ali al-Habshi katika kitabu chake Simtidirat, wakati anaanza ameanza na aya hii. Alivyomalizia akasema, faman fajaatuhu hadhihi albisharatu watalaqaha biqalbin salimin faqad hudiya ila siratin mustaqim, akimaanisha kwamba hii ni aya muhimu. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume huyu akiwa ni katika nyinyi. Kipo kisomo cha min anfasikum kwamba anatokana na wabora wenu. Azizun alaihi ma anitum, mambo yanaanza kubadilika hapo. Huyu ni mtume katika nyinyi, lakini tofauti yake azizun alaihi ma anitum, ni zito kwake lile ambalo linakuumizeni nyie. Ubinadamu unaanza kukosekana hapo. Mwanadamu yoyote aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kitu kinaitwa shuh. Shuh. Kiswahili tunachoambiwa na wazee wetu, shuh, choyo. Wa uhdhiratil anfusu shuha, Mungu anasema katika Qur'ani, nyoyo zimeumbiwa choyo. Choyo kivipi? Hiki sio kile choyo cha mtu anakuomba pesa ukamnyima, ule ni ubakhili.
Lakini kuna juu ya ubakhili mtu anaitwa shahih. Shahihu ni yupi? Ni yule mtu ambaye ndio wengi tuko hivyo, mwenye tabia ya kutopenda kujivutia magumu mazito na matatizo. Huyu ndio shahih. Kwa mfano, sisi wote tuliokuwepo hapa, hakuna mtu leo aliamka asubuhi akasema ningeamka leo sina pesa, mambo yangekuwa mazuri sana. Kwamba leo nataka hasa niamke shilingi sina mfukoni. Hayupo. Hata wewe Sheikh Singa au huwezi, unataka uamke uwe na hela. Hayupo anayeweza kuamka alfajiri akasema leo nikiamka naumwa mimi, nitarukaruka sana. Hayupo. Hakuna hata mmoja miongoni mwetu akasema leo nikiamka nimekufa, mambo poa kabisa. Hata hapa hayupo. Hata huku kwa mashekhe hayupo anaotaka kesho afe, hayupo. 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 Na uzuri kama yupo, mimi natoa homework, aonyeshe kidole nimfundishe dua nilofundishwa, ukisoma unakufa hapo hapo. Hayupo. Wewe. Hiyo ndio maana ya wa uhdhiratil anfusu shuha, nafsi zimeumbiwa choyo. Hakuna mtu anaopenda magumu na matatizo. Asante. Hayupo. Yeye siku zote anataka ayasikie matatizo kwa mwenziwe. Mimi napenda kujitolea mfano. Leo nimemzika mmoja katika wazee wangu, Mungu amrahamu, na nawashukuru wengi mlikuja kumsindikiza mchana ule. Wakati jana natoa taarifa ile, kama inavyokuwa siku zote, ukitoa taarifa ya msiba, bwana fulani ametutoka, unatakiwa usemeje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jitizame sasa, kuanzia kesho ikitokea umepokea habari ya fulani kafa, kweli linakuwa ndio neno lako la kwanza, inna lillahi kijogoo? Utaona ile wa uhdhiratil anfusu shuh, fulani ametutoka. He, tuliangalia naye mpira jana mpaka baada ya goli tulikuwa wote. Ambia baada ya lile goli akafa, ndio inna lillahi wa inna, ushafeli. Sio hivyo. Wa uhdhiratil anfusu shuha, inatakiwa tit for tat. Fulani kakutoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vipi? Wakati umefika. Ile hali ya kutaka sababu iliyomuua mtu, unajua maana yake nini? Mantikia, unataka uangalie sababu iliyomuua we unayo. Ikiwa ukiona we hauna wakati ule, ndio sasa inna lillahi wa inna ilaihi, fulani ametutoka. Ilikuwaje? Tulivyotoka pale jana akagongwa na gari. Sasa unajitizama wakati wewe unapokea ripoti hii, uko city room kwako, mkononi umeshika remote, unabadilisha channel, gari haiwezi kufika, ndio inna lillahi wa inna ilaihi. Mambo ya watu wa barabarani huko. Wa uhdhiratil anfusu shuha. Msalie Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayuko hivyo. Ndio laqad jaakum rasulun min anfusikum, mbele azizun alaihi ma anitum lam yakun shahihan, likikupata limempata, ukiumia naye anaumia. Basharun la kabashar, basharun Kwa hii darsa ndogo kabisa, usimpinge ukisikia anasema mtu huyu mtume ni basharun, la, ni mwanadamu, lakini kwa hili la kwamba yeye sio shahihi, sio kama mimi na wewe, ndio maana yake. Jazakallahu khair. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaikum, anapupa juu yenu, juu ya maendeleo yenu, juu ya manufaa yenu. Nani yuko hivyo? Penda maendeleo ya watu. Siku zote unapata kodi za maisha, wewe umpi mwenzio. Kuna kisa kile nimekipokea kutoka kwa wazee wangu. Kuna mtu mmoja ilikuwa mtaani kama hivi ya Grey, anachosema kimekuwa. Kesho kijogoo amekufa, anakufa. Kesho sijui nini imetokea. Sasa kando kando kulikuwa na mashaka wengine hawajafikia grade ile ya kwamba akisema alqaulu qawluhu, haikuwa hivyo. Anaweza kusema kesho hivi kinyume chake, lakini yule bwana akisema imekuwa, imekuwa. Mashehe wakamuingia bunge kwamba huyu tumuondoe, anatuondoshea hapa nafasi, tumuondoe. Na ndo tuko hivyo jamaa, maki watu wote wanakwenda kule kutaka kujua habari zao, huyu tumuondoe. Mmoja akasema sio kumuondoa, huyu tumuue. Sasa mtu wenyewe yuko namna ile, anaulika yule. Mmoja akasema mimi nitafanya fanya mambo, nitakwenda nitamuua tu. Akachukua kisu chake akakiweka ndani ya kizibao, akaenda asubuhi pale, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule bwana yuko ndani, akamwambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hodi, karibu, lakini bisu lako acha nje. Hodi hodi, karibu bwana, ingia ndani, lakini bisu huko huko, usije nalo huku. Alicheka yule mtu, ama wewe tena sio kawaida. Akaingia ndani, hapa napataka. Kufika kwa akamwambia sikiliza, kweli nilikuja vibaya, nilikuja leo wewe ama zako la adhbahannak, ningekuchinja, lakini sikuchinji tena kwa sababu ushaniona. Nini sababu iliyokufanya wewe uwe hivi? Hapa anataka, anamwambia niambie peke yangu, wengine sitawaambia. Ndio tulivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basharun la kal bashar, hakuwa hivyo. Azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufu wama huwa ala alghaibi bidhanin, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye hakuwa mchoyo na habari za ghaib na habari za hapa, anakuambieni kabisa. Miongoni mwa vitu alivyotuambia, namaliza sasa, kwamba yeye alikuwa na haja na sisi na alikuwa anapupa na sisi, pamoja na basharul la kal bashar, lakini aliletewa tuongoze sisi. Chukueni hadithi amepokea Imam Baihaqi, imetoka moja kwa moja kwa Abu Huraira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anamwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, ya Aba Dharr, la aqla katadbiri, la aqla manake kiufupi akili ni mazingatio. La aqla katadbiri, watu wasoma nahwu wao wanajua nafasiri vile nahwu inavyo. Akili ni mazingatio. Yani akili sio kujua hesabu, akili sio kujua geography, akili sio kujua hayo unaoyajua. Akili ni mazingatio. Yani yale masala ya kusema kila mtu ana akili kinyume na maelezo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitoka hapa leo futa. Unajua kuna watu mpaka kuku wanawaona wana akili. Ah, kuku wangu ana akili bwana. Kuku ana akili sana. Kisa kuku yule alikuwa anatoka asubuhi anaenda sokoni huku anakula kula, jioni anarudi mwenyewe kwenye banda. Sana akili huyu hapotei. Sio akili hiyo. Hiyo ni tamyiz. Watu wengi wanakuwa na tamyiz. Ukimwekea moto na tende anakwenda kwenye tende anaacha moto. Sio akili. La aqla katadbiri, mazingatio.
Ya hizi nyazi tunazozitoa kila siku, unapata nini? Jana tulisema pale, hata hiyo Qur'ani unatakiwa usome kidogo tu. Faqra ma tayassara min alqur'ani, soma Qur'ani kidogo, lakini kuizingatia. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin, tuzingatie sana. Mwenyezi Mungu atujalie tuzingatie. La aqla, yani haya yanayosemwa ili uonekane una akili, yazingatie. Na mazingatio ni kuyatoa katika mafuhumu ya kawaida, sasa uyatie katika tatubiki, uyatie katika maisha yako. Kwa mfano, Mungu anakataza kula haramu, usile tena, hiyo ndo akili. Lakini kama unaendelea na kula haramu, unaendelea na kusoma urongo, wewe mbumbumbu, una akili, uelewi. Wasi wanasema watu kule, waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi, tungekuwa tunasikia au tuna akili tusingekuwa katika watu wa motoni. Kuna na miprofesa itazama maneno hayo yanaingia motoni. Tukazingatie haya tunayoambiwa. Nitakupeni mfano, nikae chini. Mmoja katika aima hawa wanne, siku moja alikuja mtu akamwambia, Shekhe, nimekuja watu wakati unafundisha darsa, mimi nimekaa kimya na sikuwa nasikiliza kwa sababu nilikuwa sielewi, nimekaa na kutizama tu. Nini? Anasema, bwana, nimekuja hapa nilikuwa navizia umalize haya maneno yako, unifanyie dua niondoke. Dua kuna nini sasa? Nimejichanga changa, nimepata vishilingi vyangu nikanunua mbuzi ili nianze maisha, nimfuge fuge azae zae, ni take off kutoka hapo. Siku nilomnunua ya kwanza, ya pili, ya tatu, kaibiwa yule. Sasa nimekuja unifanyie dua, Mungu anipe subira mpaka nitakapompata mwingine. Nishaanza kuona napoteza mbuzi yule. Shekhe akamfanyia dua, akaondoka. Alivyoondoka anawaita wafugaji. Shekhe, jamani, mimi kazi yangu ni kufundisha fiqh nani, sijui habari ya ufugaji. Hivi mbuzi anaishi miaka mingapi? Wakaambia mbuzi anaishi miaka 2.5 mpaka 3, ndo mzee kabisa. Akasema mimi kuanzia leo ni haramu kula mbuzi. Nini? Anaogopa asije akala mbuzi yule aloibwa. Nani anaweza hapa? Na mishikaki na uchu tuliokuwa nao. La aqla katadbiri, sio padogo. Soma kisa cha Abi Dujana, alikuwa akiswali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala alfajiri. Baada ya salamu tu anatoka mbio. Mtume siku ya kwanza kamuona, ya pili kamuona, ya tatu siku akamtegea, we vipi, huna haja? Mimi nina haja nyingi wewe. Hutaki kumuomba Mungu? Sasa sina ninayemuomba zaidi ya Allah ya Rasulullah. Na dhiki mimi. Sasa mbona utulii ukaomba pamoja na sisi? Akasema mimi Mtume nina mushkil. Pale nyumbani kwangu kuna jirani yangu Myahudi, ana mtende wake mrefu, mikia yake imeangukia uani kwangu. Upepo ukija usiku tende zinaangukia uani kwangu. Kwa mimi natoka mbio nikawahi kuziokota zile tende nizirushe kwake kabla watoto wangu hawajazila. Juzi nimemwona mtoto wangu mmoja anakula zile tende, nikamtia kidole ili zitoke mdomoni. Akalia yule mtoto. Nikamwambia unalia nini bwana? Wewe huoni tabu mimi nifufuke siku ya kiyama hali ya kuwa ni mwizi? Tunaiba mangapi? La akla katadbiri. Leo mwenye akili ni yule mwizi. Umeajiriwa katika viwanda, katika maduka haya ili uonekane una akili sana, ndani ya miezi mitatu na wewe una duka lako. Ana akili yule. Umeajiriwa na mwenzio huko NCCF huko ili uonekane wewe una akili sana, ndani ya mwaka mmoja uwe na Prado. Bado ana akili. Fanya kazi mwaka mmoja tu, mshahara wake haumfikii hivyo jamani. La akla katadbiri wala waraa kalkafi, na ucha Mungu ni kujizuia na haramu. Wala hasaba ka husnil khulq. Mtume anauliza, na hakuna cha kujifakharisha mtu isipokuwa tabia njema. Mwenyezi Mungu atujalie mambo matatu haya, tuzingatie, tujizuie na haramu na tujinasibishe na tabia njema.
Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.